Utamaduni wa Marekani umekuwa na ushawishi mkubwa duniani kupitia kile kinachojulikana kama soft power. Yaani uwezo wa taifa kujenga ushawishi na mvuto kwa kutumia rasilimali za kitamaduni, kisiasa, kijamii badala ya nguvu za kijeshi au kiuchumi. Soft power ya Marekani inatokana na mambo kama vile sinema, muziki, mitindo, teknolojia na demokrasia yake. Katika makala hii tutaangazia jinsi Marekani imekuwa na ushawishi mkubwa duniani kwa kutumia hii soft power yake na namna ambavyo utamaduni wake umepenya na kuathiri sehemu nyingi za maisha duniani. Namba 1, sinema na television. Hollywood imekuwa moja ya vyanzo vikuu vya ushawishi wa Marekani duniani. Filamu na vipindi vya televisheni vinavyozalishwa Marekani husambazwa duniani kote na hufuatiliwa na watu wa tamaduni mbalimbali duniani. Filamu kama vile The Avatar, Titanic na Star Wars zimekuwa na mafanikio makubwa na zimepata watazamaji ulimwenguni kote. Hii imesaidia sio tu kuitangaza Marekani, bali pia kueneza maadili na mitazamo ya Kiamerika kama vile uhuru wa kibinafsi, demokrasia na ndoto ya American Dream. Hollywood inatoa taswira ya jamii yenye uhuru, ndoto za mafanikio binafsi na maisha ya kupendeza zaidi. Hali inayovutia watu wa mataifa mengine kufuata njia sawa na Marekani. Pia kupitia sinema, Marekani imeweza kuonyesha hisia zake kuhusu masuala ya kimataifa kama vile haki za binadamu, mazingira na usawa wa kijinsia. 2. Muziki wa Marekani. Muziki wa Marekani hasa aina ya pop, rock na hip hop umekuwa maarufu kote duniani. Wasanii kama vile Michael Jackson, Beyonce, Rihanna na Jay-Z wamekuwa na ushawishi mkubwa sana. Muziki wa pop kwa mfano unachangia kuvutia vijana kote duniani kufuata mitindo ya Kimarekani na mtazamo wake juu ya uhuru, urafiki wa kijamii na kujitambulisha kibinafsi. Hip hop kwa upande wake sio tu muziki bali pia ni tamaduni yenye mitindo ya mavazi, lugha na msimamo wa kijamii. Ushawishi wa hip hop ni mkubwa katika miji mikubwa duniani, huku vijana wakiiga mitindo ya mavazi, nywele na muziki huo. Pia kupitia muziki, Marekani imetumia nguvu ya kitamaduni kuzungumzia masuala kama vile ukosefu wa usawa wa kijamii, ubaguzi wa rangi na haki za wachache. 3. Mitindo ya maisha. Mitindo ya maisha ya Marekani imepenya katika jamii nyingi kupitia biashara, filamu na mitandao ya kijamii. Makampuni kama vile McDonald's, Starbucks na Coca-Cola yameenea kote duniani. Na vyakula vya Marekani kama hamburger, pizza na fries vimekuwa sehemu ya mlo wa kawaida katika nchi nyingi duniani. Hii imeifanya Marekani kujiongezea mvuto katika tamaduni mbalimbali, ambapo watu wanavutiwa na mtindo wa haraka wa maisha ya Kimarekani. Mavazi ya Kimarekani hasa kutoka kwa makampuni kama vile Nike, Levi's na Adidas yamekuwa maarufu duniani kote. Vijana wengi wanapendelea kuvaa mavazi haya yanayoendana na mitindo ya Kimarekani, hali inayoakisi ushawishi wa Marekani kwenye tamaduni za mitindo duniani. Namba 4, teknolojia na mitandao ya kijamii. Teknolojia za Marekani kama vile Google, Apple, Facebook na X zamani ikiitwa Twitter zimebadili kabisa jinsi dunia inavyoingiliana. Marekani imekuwa kiongozi katika maendeleo ya teknolojia na kampuni zake kubwa zimechangia kwa kiasi kikubwa kubadilisha utamaduni wa mawasiliano duniani. Kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok japo inamilikiwa na Wachina lakini inaendeshwa kibiashara na Marekani. Pamoja na Facebook, utamaduni wa Marekani umeenea kwa kasi zaidi. Mitandao ya kijamii inaruhusu watu wa tamaduni mbalimbali kushirikiana kwa urahisi, huku wakipata fursa ya kuona na kuiga mitindo ya maisha ya Kimarekani. Watu wa jamii tofauti hutumia majukwaa haya kujifunza lugha, mavazi, muziki na hata siasa za Marekani. Hii imeongeza ushawishi wa Marekani kwa kuwa watu wengi, haswa vijana, wanaitazama Marekani kama kiongozi wa ubunifu na maendeleo. Namba 4, elimu na vyuo vikuu vya Marekani. Vyuo vikuu vya Marekani kama vile Harvard, MIT na Stanford vinaongoza katika viwango vya elimu duniani. Marekani inavutia wanafunzi wengi wa kimataifa ambao wanakuja kupata elimu ya hali ya juu katika taaluma mbalimbali katika sayansi, teknolojia, biashara na sheria. Vyuo hivi sio tu vinatoa elimu bora bali pia vinaeneza maadili ya kidemokrasia na ubunifu wa kibinafsi. Wanafunzi hawa wanaporudi makwao, hubeba pamoja nao maadili na mitazamo walioipata Marekani, na hivyo kuendelea kueneza ushawishi wao wa Marekani duniani. Pia vyuo vikuu vya Marekani vinashiriki katika tafiti nyingi za kimataifa, na teknolojia mpya nyingi zimezaliwa kupitia ushirikiano wa kimataifa unaosimamiwa na taasisi hizi. Namba 6 na ya mwisho, demokrasia na haki za binadamu. Marekani imejenga ushawishi mkubwa kupitia kujitangaza kama kinara wa demokrasia na haki za binadamu. Sera zake za nje mara nyingi zinahimiza nchi nyingine kufuata mifumo ya kisiasa ya kidemokrasia, uhuru wa kujieleza na utawala wa sheria. Ingawa nchi nyingi zinakosoa sera za Marekani kwa kushinikiza mabadiliko haya, bado Marekani imefanikiwa kuvutia mataifa mengi ambayo yameiga mifumo yake ya kidemokrasia. Pia Marekani kupitia mashirika ya kiraia na taasisi za kimataifa inaeneza maadili haya kwa njia za kidiplomasia, misaada ya kiutu na ushawishi wa vyombo vya habari. Ushawishi huu wa kisiasa umesaidia kueneza demokrasia duniani, hali inayoifanya Marekani kuwa kielelezo katika masuala ya haki za binadamu. Mwisho, soft power ya Marekani ina nguvu inayotokana na utamaduni, teknolojia, muziki, elimu na maadili yake ya kisiasa. Ushawishi huu wa kitamaduni umeiwezesha Marekani kuwa na nguvu kubwa duniani bila kutumia tu mbinu za kijeshi au kiuchumi. Kupitia sinema zake, muziki, mitindo ya maisha na teknolojia, Marekani imeweza kujenga picha ya taifa lenye mafanikio na maendeleo ambayo yanavutia watu wengi kote duniani. Japokuwa ushawishi wa Marekani unakutana na changamoto kutoka kwa mataifa mengine kama Uchina na Russia, bado utamaduni wa Marekani una nafasi kubwa katika mabadiliko ya kijamii na kiuchumi duniani. Mimi naitwa Ananias Edgar.